Once more, this is Annette and this is my YouTube channel. How to stop overthinking. Ni jinsi gani unaweza kuzuia kuwaza sana kuhusiana na mahusiano? Je, unawaza sana kuhusu mahusiano yako mpaka unapata maumivu, mpaka unateseka? Na hii ndio njia nitakayokuonyesha ya kuzuia overthinking. Yes, overthinking mara nyingi huwa inatokea pale ambapo unapoanza kujaza kichwa chako na what if. What if hanipendi? What if hana mtu mwingine? What if ataniacha? Itakuwaje? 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 Zikiwa nyingi ndani ya kichwa chako, basi you get frustrated. Na hii ndio njia nitakayokuonyesha ya kustop overthinking. Lakini ukweli ni huu, mawazo mengi huwa yanaonekana kama ni ukweli, lakini ni hofu inayotawala ndani ya moyo wako, sio halisi, ni hofu tu inakuonyesha kama ni real, lakini ni hofu ndio imeujaza moyo wako. Ni mawazo yanakuwa mengi kuliko vitendo. Yes, kitu cha kwanza, jishughulishe sana na maisha yako. Achana na kuwaza kwamba huyu ana nani sasa hivi, yuko na nani, anafanya nini, yuko wapi, itakuwaje kama ana mtu mwingine, so and so and so. Namba mbili, hacha kuassume, hacha kufikiria zaidi kuliko kufikiria kuona vitendo. Hacha kufikiria zaidi kwamba labda ananidanganya, labda itakuwaje kama labda sasa hivi yuko sehemu fulani na mtu fulani. Je, itakuwaje kama sasa hivi mimi nipo tu lakini ananipotezea muda wangu? You assume a lot. You assume a lot kuliko vitendo. Hili jambo linatakiwa ni kujiridhisha kwa kuona na wala si kwa kusikia wala kwa kuassume. Na cha tatu, anza kujifunza kupumzika, kufanya mambo yako, kufuatilia mambo yako, mind your own business, na usiache mawazo yakatawala moyo wako, bali ujifunze kufuatilia zaidi vitu ambavyo vina uhalisia. Jifunze kufuatilia vitu vinavyoonekana, vitu ambavyo viko kwenye vitendo zaidi na wala si maneno. Yes, usiishi sana kwenye kichwa chako, usiishi sana ndani ya kichwa chako, bali uishi katika uhalisia wa vitu vinavyoonekana, vitu unavyoviona. Usifikirie kwenye vitu ambavyo unawaza, na usiishi ndani ya mawazo yako, ndani ya kichwa chako. Na mahusiano mazuri sio mpaka yawe yakichunguzwa hatua kwa hatua au dakika kwa dakika, yafuatiliwe mara kwa mara kwamba ndio mahusiano ni mazuri, kwamba ninamwangalia sana akiwa huku najua yuko wapi, akienda sehemu fulani lazima nijue, akifanya hivi lazima nimfuatilie, kwamba unafuatilia kila wakati kwamba ndio mahusiano yako yatadumu, au ndio kwamba utasema mapenzi yenu ni mazuri au anakupenda. Hapana. Kwa hiyo mahusiano mazuri si lazima yachunguzwe na kufuatiliwa dakika kwa dakika kila wakati, bali ni mahusiano ambayo yatakuwa yanakupa amani zaidi, yanakupa furaha zaidi, yanakupa kurelax na kutuliza kichwa chako. This is how you will stop overthinking. Stop overthinking. Usiwaze sana kuhusu mahusiano yako in negative ways. Thank you and bye bye.